Wasanii ambao wameguswa na kifo ama msiba wa ndugu yetu ambaye ni msanii mwenzao Mzee Pembe ni pamoja na MBOTO, mmoja kati ya waigizaji ambao tayari wameshafanya makubwa sana kwenye karia yao ya uigizaji. Nazungumza nayo kuhusiana na vile ambavyo wao wameguswa na msiba huu na kubwa zaidi vipi ambavyo marehemu aliwahi kugusa maisha yake. MBOTO, niseme pole kwa hiki ambacho kimekuta.
Bana, asante sana. Pole pole kwetu sote, wewe ukiwemo pia na Watanzania wengine wapenda sanaa, wapenda maigizo, wapenda vichekesho, watambue tu kwamba marejendali ndio wanazidi kupungua. Yeah.
Sawa, pengine ningetamani nifahamu, ni mapema sana kutoka sasa kama masaa manne ama manne matatu nyuma hivi tangu itangazwe ama ifahamike kwamba mzee wetu ametotoka. Wewe ni miongoni mwa wasanii wa mwanzoni kabisa kuwahi kufika nyumbani ambapo msiba upo. Hii maana yake nini hasa?
Kwanza yeye mwenyewe alikuwa ni mtu anayekimbilia watu. Yeye mwenyewe akisikia kuna mtu amefariki au amefiwa, yeye anakuwa naye miongoni mwa watu wa kwanza kufika kwenye msiba. Lakini pana shughuli, iwe harusi iwe nini, atakuja atajumuika na nyinyi. Ikiwa harusi labda au vitu vingine, kwa mfano kuna sehemu inatakiwa watu, sisi shughuli zetu za Kiswahili kuna ile kuandaa chakula ile, unakuta yeye naye anashiriki katika waandazi. Yaani ni mtu ambaye alikuwa alijiweka karibu na watu. Alikuwa ni mtu ambaye anatufundisha jinsi gani tunatakiwa kuishi, nini tunatakiwa kufanya, nini tunatakiwa kujitambua. Yani yeye alikuwa ni mmoja katika waliokuwa wakitufanya tuwe hivyo. Yeah.
Huenda kwenye safari yako ya sanaa na uigizaji kwa ujumla, kuna namna yote ambavyo marehemu Mzee Pembe alishawahi kugusa kiasi kwamba unakwenda kujivunia kusimama kifua mbele kusema kwamba jembe langu limeondoka sasa?
Mzee alikuwa kwanza mtani sana, yani mtu wa utani sana. Lakini alikuwa ni mtu ndani ya utani wake anaweza akakupa kitu. Akakupa, yani kama kuna kosa limetokea atakuelimisha kupitia utani wake. Kama kuna design yoyote ile ambayo yeye anataka kukufikishia taarifa, ana njia nzuri tu za kukufikishia pasi na wewe kukasirika. Unajua kuna muda ukweli unakuwaga mchungu. Mtu anaweza akakushauri kitu hivi kikawa cha ukweli kabisa, lakini ukawa unachukia. Inawezekana kutokana na uwasilishaji wa huyo mtu. Sasa yeye kama yeye alikuwa akiwasilisha jambo, analiwasilisha kwenye njia ambayo mtaelewana tu. Kwa hiyo binafsi mimi alishawahi kunishauri kwenye vitu kadhaa. Kuna vitu kadhaa alishawahi kunishauri yeye kama yeye, bwana yeye acha hiki, fanya hiki. Tulipoingia Kaole tulikuwa wote, nimefanya kazi na yeye nikiwa Kaole Sanaa Group. Nazungumzia mwaka 2002 kitu kama hicho, 2000 kitu kama hicho, yani nimefanya naye kazi pamoja. Lakini nimeshiriki naye kwenye kampeni za serikali za mtaa, kampeni za uraisi, ubunge na udiwani. Wakati unafanya naye kazi unaona ni mtu ambaye alikuwa tumuite kama muoga hivi. Muda wa kazi ukifika au mnatakiwa kazini, inatakiwa labda tufike saa 2, yeye saa 1 yuko pale. Kwa hiyo kama yeye mtu mzima anaweza akafika sehemu husika mapema, mimi nani hadi nichelewe? Kwa hiyo inapelekea mimi kunifanya na mimi nijifunze sasa, hata siku akiwa yeye hayupo, mimi nakuwa mwepesi kuwahi. Kitu ambacho inawezekana wasanii wenzangu wanaweza wasijue, mimi nina desturi ya kuwahi kazini. Tukishaambiwa kazini tunafika saa fulani, mimi nawahi. Miongoni mwa watu waliotushauri, yeye mzee akiwemo, mzee Abdalla Mkumbira, Senga mwenyewe. Abdalla Mkumbira unamjua?
Namuonaga tu.
Mzee Muhogo Mchungu unamuonaga wapi? Yaani unamuoneaga wapi?
Mzee Mchungu.
Waandishi waongo. Umesikia eh? Mzee Muhogo Mchungu, mzee Pembe, mzee Senga, kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Bi Mwenda. Hawa ni wazee ambao wepesi kuwahi kazini na utawakuta. Yaani utawakuta kazini. Hata wewe unajionea aibu, yani unasema kwamba sasa Bi Mwenda huyu na miguu yake amechoka hivi, lakini anawahi kazini. Mimi nani?
Ndo ujana au kitu gani? Kwa hiyo binafsi mimi katika watu wanaowahi mimi ni mmoja wapo miongoni mwa wanaowahi, lakini nimepata kutokea kwa nani? Kutokea kwa wazee wangu kina mzee Abdalla Mkumbila, kina mzee Yusuf Kaimu marehemu, na kina Bi Mwenda, kina Bi Hindu na wengineo. Yeah.
Sawa, lisi limekuwa ni kubwa. Kuna mzee marehemu mzee Jengua, kuna marehemu mzee Majuto, wapo wengi na sasa ni marehemu mzee Pembe. Nasema wazee kwa sababu ni watu ambao wameanza sanaa kwa muda mrefu sana. Hii maana yake nini? Wazee wanaondoka, sanaa unaionaje hasa sanaa ya maigizo na uchekeshaji kwa ujumla?
Kuanza kazi muda mrefu sio uzee. Uzee ni umri wao. Kwanza hilo unatakiwa utambue. Unaposema wazee kwa sababu wameanza kazi muda mrefu, hapana, unakosea. Sema ni kwanza wao ni wazee, ni hazina yetu, ni watu wazima. Kwenye sanaa yetu tulikuwa tunawatumia, wapo wengine walitukuta kwenye game, lakini wapo wengi wao tumewakuta kwa sababu kama marehemu Pembe, yeye alikuwa enzi za Kibisa, unafahamu Kibisa?
Fahamu.
Muungano huko, yule mzee ameshiriki, amecheza ngoma, wamebeba nyoka wale, wamefanya nini? Vile vitu sasa hivi havipo. Kitu ambacho naweza nikakisema kwa leo ni kwamba wazee wetu kuondoka kwao, kina mzee Majuto, kina nani, kuna ladha yao fulani hivi inaondoka yani. Kuna ile ladha inaondoka, tunabaki kusema oh, pengo pengo, nani ataziba pengo lake? Hakuna pengo linalozibwa. Wewe nitafutie mtu yote ambaye jino liling'oka akaweka, akatafuta jino likaja likazibwa, lile jino la bandia tu. Kwa hiyo watakuja tu watu kwa ubandia wao, lakini sio kwa kwamba watakuja kuziba uwezo wa Pembe, mtu aucheze Pembe yule yule. Hapana, bado mzee ameondoka, ameondoka yeye, pengo lake kuzibika kirahisi hapana. Lakini tunatakiwa tutumie muda huu kujifunza yale waliotuachia. Waliotuachia ni pamoja na utendaji kazi, uadilifu na utekelezaji pale wanapotakiwa kutekeleza. Wakipewa majukumu wanatekeleza, sio kutelekeza. Yeah.
Sawa sawa. Inapotokea jambo kama hili kuna mengi ambayo huwa yanazungumzwa. Wapo ambao watazungumza kwa mazuri, wapo wanazungumza kwa mabaya. Sometimes unafahamu mitandao jinsi inavyokuwa, kila mtu anaongea vile ambavyo anajisikia tu. Huenda labda kuna namna ambavyo watu walijaribu kuhusisha kifo chake na mambo hivi na hivi. Mimi natamani nifahamu wewe mara baada ya kufika, vile ulivyosikia kwa watu wake karibu, ama vile ambavyo ulisikia kwa kutoka hospitalini, kama ulishiriki kwa namna moja ama nyingine, hasa kipi ambacho ulikisikia chanzo cha kifo chake? Huenda ikawa tiba kwa wale ambao wamesikia tofauti, wawezi kukaa kwenye mstari ambao upo sahihi zaidi.
Kuzungumzia kifo chake sana inatakiwa familia, wale watu wa karibu kuzungumzia. Mimi naweza nikajua, lakini sina mamlaka ya kusema. Tunapozungumzia kifo cha mtu fulani, basi hiki kimemkuta hivi, huo ni hizo ni maelezo ambayo yanaweza akatolewa na familia. Lakini mimi tu niwaambie tu Watanzania, tusiyabebe mambo. Kama kuna mtu anazungumza tofauti, basi tusiyabebe, tuyaache hivyo, kwa sababu Wandengereko wanasema kifo kimbonaga, kifo kimeumbwa. Mwenyezi Mungu ameumba kifo. Sisi wote tuliokuwepo hapa ni swala la muda tu, kwamba muda wetu utafika, mimi muda wangu utafika, muda wa mzee Pembe umefika, muda wa mzee Majuto ulifika. Kwa hiyo kila mtu muda wake utafika na atafariki. Ushanielewa? Kwa hiyo hakuna kifo kinachokuja bila ya sababu. Mtu anaweza akatembea akajikwaa akaanguka akafa. Kwa hiyo au ndio maana tunaambiwa kuna muda tukwepe hata kumwambia mtu utaona, au sivyo bwana? Kwa hiyo binafsi mimi niseme tuepuke kuzungumza maneno yasiyofaa, tumwachie tu Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndiye mtendaji wa kila jambo. Naam.
Sawa, tumia basi maiki zetu kuwajuza watazamaji pale, wape chochote ambacho unafahamu kuhusiana na swala zima la mazishi na wafahamishe wale ambao hawafahamu jinsi ya kuweza kufika hapa ulipo muda huu.
Hapa ni Yombo Dovya. Kwa wale wanaotokea labda Magomeni, Mwananyamala, kuna magari ya Buza ya moja kwa moja Buza, washuke kituo kinaitwa Chama. Ukishuka Chama, nafikiri pale upande ule ule ulioshukia, ukimuuliza mtu pale pale Chama, ukiuliza bwana, kwenye msiba wa mzee Pembe wapi, Kwa sababu ni msiba mkubwa na watu wanaufahamu, lazima utapata maelekezo mazuri tu. Kwa hiyo watu wote tujumuike kesho maziko saa 7, tutatakiwa tuwepo sote kwa pamoja ili tuende tukamuhifadhi mzee wetu kwenye nyumba yake ya milele. Na kikubwa mimi niseme, nitoe rai kwa Watanzania pamoja na familia yake, haswa watoto wake, mke, watumie muda huu kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukalia lakini tukasahau kama kuna muda wa kusema Mwenyezi Mungu mjalie kauli thabiti mzee wetu. Yeah.
Basi nikutakie pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante pia, pole na nyinyi.